Shalom shalom, leo tumepata neema ya kujifunza na leo tuna topiki kwa jina la Yesu inasema hivi: ndoto sita kila anayekuloga ataanza kujisema na kukuogopa sana. Ndoto sita kila anayekuloga ataanza kujisema na kukuogopa sana. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakwambia Mungu anazungumza na wewe mara ya kwanza hata ya pili, japokuwa haujali katika ndoto, maono na usingizi unapokujia kitandani. Ndipo huyafunua masikio yako na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa unapoona ndoto hizi sita, jua basi Mungu anakueleza yote ya adui na utamshinda kirahisi. Ndoto ya kwanza, unashangaa adui anajisema yote aliyokufanyia. Maisha ni safari ambayo wakati mwingine watu wanaotaka kutuua wanajiweka wazi. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu atawafanya waliokuonea awalishe nyama yao wenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12:3 hadi 4 na 3 na 2, anakuambia kwamba yeyote atakaye kubariki atabarikiwa na yeyote atakaye kulaani atalaaniwa. Lakini Isaya 54:17 anakuambia hivi kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi unaokuhukumu wewe kuwa ni mkosa utajihukumu mwenyewe. Kwa ataanza kukwambia yale ambayo mabaya anakuwazia. Cha pili, unashangaa ndoto adui anakukimbia. Ushawahi kuona ndotoni adui anakukimbia? Adui kukukimbia ni ishara ya kushindwa, kukosa mwelekeo, kushindwa vita, lakini pia kusaluti mbele ya Mungu wako aliyoko ndani yako. Tatu ni ndoto unashangaa wanyama wanakuogopa ndotoni, labda ni simba, labda ni mbwa mwitu, labda ni mbweha, yeyote tu mnyama anakuogopa, hawezi akakudhuru, hawezi akakukimbiza, wala hawezi akakufanya chochote, na muda mwingine unakuta anakuogopa wewe. Sasa yule mnyama anakuwa ni adui ambaye huenda alikuwa anafuatilia maisha yako, ila kwa sababu ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako unakuta adui anakuwa hana nguvu na anaanza kukuogopa. Maana maandiko anasema kwamba Mungu atatuma utisho mbele yako utakaokufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Myebusi na Mkanaani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 23. Lakini pia ndoto ya nne ni ndoto unashangaa adui anakurudishia alichokuibia. Ulishawahi kuona ndotoni, labda ni daftari, ni kalamu, ni begi, ni chochote kile, adui unaona anakurudishia, basi chukua vitu vyako, basi chukua kitu chako. Ukiona hivyo ni mtu ambaye ameshindwa, ina maana kuna kitu cha kiroho kimemwendea na kimemlazimisha. Kuna watu leo wamechukua fedha zako, wamekudhulumu, lakini leo natamka juu yako kwamba watakurudishia kile walichokiiba. Lazima ufikie hatua utembee na uhakika, utembee na imani, utembee bila mashaka. Wengi wanaomiliki duniani na kufanikiwa na kuwatawala maadui zao kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho ni wale watu wanaotembea na uhakika wa neno na bila kutetereka. Wewe leo unaweza kupata chochote unachokihitaji na adui arudi kwa kukupigia magoti na kukurudishia kile alichokichukua. Tano ni ndoto unamuua adui. Ukiona mlikuwa mnagombana au umemuua au umempiga risasi au umemchoma kisu, ina ishara kwamba Mungu amekupa neema na upanga wa Roho Mtakatifu ambao utamfanya aangamie mbele yako, utamfanya atubu na kujuta mbele yako, utamfanya afishe kila kitu alichokufanya kwenye maisha yako na kuanza kukutumikia. Lakini kitu cha sita ni ndoto unashangaa malaika anakueleza yote ya adui yako. Ukiona hivyo, jua Mungu anakupenda, yuko upande wako. Maana maandiko anasema kwamba ukimpendeza Mungu anakupatanisha hata na maadui zako. Lazima tufikie hatua tujue wakati mwingine hata maadui wanaweza kukuogopa, wanaweza kukuheshimu na wanaweza kukuwa ni support kubwa kwako kwa sababu ya utisho wa Mungu ambao ameweka ndani yako. Mimi nataka nikwambie hakuna kinachoshindikana duniani, labda wewe ushindwe mwenyewe. Ukiwa na Mungu, ukiwa na maarifa ya kimungu, ukiyatafuta kwa kiu, utayapata na ataweza kusaidia. Dunia hii usije ukakubali hata siku moja kutembea bila maarifa ya vitu tofauti tofauti.
Leo nakufundisha haya. Haya ni mambo ambayo yatakusaidia kukujenga, kukuimarisha, lakini kukubadilisha. Unachotakiwa ni kuwa tayari kubadilika na kuanza kufuatilia ishara, kufuatilia ndoto, kufuatilia maono, kufuatilia ile sauti ya Mungu anayozungumza na wewe kupitia vitu tofauti tofauti, ili uweze kumpendeza Mungu na usije ukaangamia. Mimi naitwa Apostle. Ningependa nikukumbushe tuna vitabu vya ndoto, tafsiri zake na namna ya kuweza kutafsiri ndoto zako mwenyewe. Lakini pia tuna vitabu vingi vya kiroho ambavyo vitakuletea matokeo makubwa hadi ushangae. Lakini mbali na hayo yote, nataka pia nikukumbushe kwamba unaweza kuinuka tena, unaweza kuwa nyota tena, unaweza kuwa mtu mkuu tena bila kujali umekata tamaa mara ngapi. Leo amua kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, lakini pia kwa ajili ya ushauri. Usiache kutuma maombi matatu, lakini pia usiache kila wakati, kila sekunde, kila saa kusapoti huduma hii kwa kulike, kushare, kucomment na namna utakavyoweza kufanya. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.